Hii Yanga ambayo tunaimba kwamba ndani ya miaka 4 imepata mafanikio, tumeshuhudia wameshiriki wachezaji wengi wa kimataifa kuifikisha hapo Yanga. Unamtaja Fiston Mayele, unamtaja Stephane Aziz Ki, yani Kibangala, Khalid Aucho, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Djigui Diarra, wako wengi sana wa kimataifa. Lakini pia wandani wapo, hatuwezi kuwaacha akina Dickson Job, akina Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya Abbas, wapo wengi sana. Sasa wewe unakubaliana naye pia kwamba Yanga iachane na falsafa ya kwamba isajili wachezaji wengi wa kimataifa ili kumit ile kanuni ambayo ipo sasa, wajikite kwenye kusajili wachezaji hata kama ni watano, ila wawe ni top top players. Lakini kwa kuunganisha tena swali jingine, utakuja zote ushushe uchambuzi kwa pamoja. Anasema kwamba hii Yanga kitu kingine ambacho imeifelisha ni kusajili wachezaji wengi kila dirisha, lakini pia mabadiliko ya walimu ndani ya timu yao.